Taarifa zetu za habari za siku ya leo. Tunapatikana hapa kwenye uwanja mkuu wa kanisa la Nyabibwe. Ni uwanja mzuri wa kanisa la Wasabato. Hapa tunaona jengo nzuri, jengo la kifahari, jengo ambalo litamletea Mungu utukufu. Kwa kweli waumini wa hapa Nyabibwe wanajitahidi kwa kuchapa kazi, kwa kujenga nyumba nzuri, makao mazuri ambapo Mungu ataweza kupewa utukufu. Hapa wako kunivo ya Sharpante wamejitahidi, ni gharama kubwa sana, ni gharama kubwa sana. Hapa tu tukisogea sogea, tukiingia kwenye jengo, ni jengo la kupendeza ambapo kila mtu ameweza kuleta sadaka yake kwa kusapoti ujenzi huu. Hii inaonesha ushujaa na uchapakazi wa waumini wa kanisa la Wasabato. Hapa jitihada zinafanyika na pesa zinaendelea kutafutiwa ili jengo hili liweze kukamilishwa. Wewe je, umekwisha shiriki na kuleta sadaka yako hapa? Weza kuleta sadaka liweze kununua vifaa ili kwa kweli tuhakikishe ya kuwa ujenzi umekamilika. Mimi nipo tayari kuandaa sadaka yangu. Wewe ni je? Njoni sana ukaweze kushiriki mubaraka huu tukimjengea Mungu mahali pazuri pa kumwabudia. Jengo hili linajiandaa kupokea watu wengi, umati wa watu wengi kwa ajili ya kungoja ujio wa Yesu Kristo. Sadaka yako ni ya maana sana. Wewe njoni, na ninyi waumini wote wa Nyabibwe mujiandae kwa kuja kushiriki ibada za kila siku hapa Nyabibwe. Kwa kweli nipo hapa na enjoy inapozunguka hapa kwenye kanisa hili. Ni kanisa ambalo kwa kweli linavutia sana, na kusihi tu usikose hata kuuza mabati mawili, usikose kuuza unaweza kununua hata mlango kwa kujenga kanisa hili. Moja yangu na yako itakuwa mambo mawili, na hapo kazi itahitimishwa vizuri. Makanisa zinazotusikia tuweze kuiga mfano huu wa kumjengea Mungu mahali pazuri, tuweze kuacha mbao, tuweze kulenga maendeleo. Nakushukuru sana yeye mtu wa Mungu ambaye unajiandaa kusikiliza video hii na kuona kile ambacho kinaendeshwa hapa kwenye kanisa la Nyabibwe. Shiriki ujenzi huu na hapo ulipo weza kushiriki maendeleo ya mahali ambapo munakusanyikia, mujenge nyumba nzuri, jengo nzuri, kanisa nzuri la kumletea Mungu tukufu. Nawashukuru sana.